Ni kwamba idara ya polisi imetangaza kuanza kwa operesheni kali ya kuwasaka wezi wa mifugo waliowaua watu 11 wakiwemo askari 8 eneo la Kakiteitei, kaunti ya Turkana siku ya Jumamosi. Miili ya maafisa hao imeletwa Nairobi usiku wa kuamkia leo ili mchakato wa mazishi uanze. Rais William Ruto amesema serikali yake itahakikisha usalama umedumishwa katika maeneo ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakisumbuliwa na wezi wa mifugo.
We are doing what we must do as a government to make sure that we see the last of these kind of things so that our country can be peaceful and so that Kenya can play its rightful place being the anchor state in this region. So pray for our country so that the spirit of conflict, the spirit of cattle rustling will be defeated. And we are going to work as government to make sure that we deal with that menace, deal with that challenge, so that we can keep peace in our country and make sure that Kenya occupies the place, its rightful place in the community of nations, to provide leadership and to anchor the peace and tranquility of our region. I have given authority for the police to spend, to have their own budget. They don't have to wait for the office of the president anymore.